Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Na baada ya michezo ya ligi kuu NBC hivi sasa kuweza kusimama kupisha mbilinge mbilinge za michezo ya kufuzu AFCON msimu wa mwaka 2025. Tuko hapa kijiweni kuweza kuzungumza na wadau wa soka pamoja na mashabiki, wanazungumziaje michezo ya ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa kwa timu zao, yapi ambayo wameyaona utakwenda kuweza kufahamu hapa. Mimi naitwa Clinton F. Mark Boden Sabro Machine Ball Computer, niko hapa kijiweni. Niko na mwamba kabisa, mshabiki wa Young Africans. Kaka, ni aje?
I say fresh na.
Fresh, kwema kabisa.
I say namshukuru Mungu kwema.
Harakati vipi?
Harakati I say zinaenda fresh kabisa.
Sasa tunaona mvua inanyesha.
Hii ni tunasema ni mibaraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu duniani tunaishi kwa kutegemea mvua, kutegemea jua ili maisha yaweze tuweze kustawi. Kwa hiyo tunasema asante Mungu kwa baraka nyingi ambazo umetupatia kwa asubuhi ya leo.
Sasa ndugu yangu Mike, nakushikia hivi sasa ligi kuu imesimama kwa muda kupisha michezo ya AFCON. Young Africans mshakwisha kucheza michezo minne, mmeweza kufanikiwa kuweza kushinda yote michezo minne na mabao 8 ya kufunga. Hii inatengeneza tafsiri gani kwamba mko kwenye njia sahihi ya kwenda kutetea ubingwa wenu msimu huu?
Of course, yani hii ni dalili nzuri kwamba tayari ubingwa ambao tunao, yani tunapambana kwa ajili ya kuendelea kuwa nao msimu huu wa 24-25. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga kwa pamoja, kikubwa tu ni kuendelea kuiombea Yanga ili izidi kufanya vizuri na kuzidi kushinda game ambazo zipo mbele yetu, kushinda magoli mengi zaidi. Ila ukiangalia mwanzo ni mzuri.
Kwa hiyo unapenda Yanga ishinde kupata alama 3 au ishinde kupata alama 3 na mabao mengi zaidi?
Tamanio kubwa ni kushinda magoli mengi, lakini kwenye mpira huaga kuna mabadiliko mechi hadi mechi. Kwa hiyo kuna siku utapata goli chache, ila kuna game pia utapata mechi goli nyingi. Kwa hiyo tutakaposhinda nyingi tutafurahi zaidi, tukishinda chache ndo kama hivyo, furaha inakuja kulingana na ushindi ulioupata. Lakini ombi letu kubwa sana ni kushinda ushindi mnono zaidi ili tuendelee kufanya vizuri kama msimu ulioisha.
Sasa baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba mchezo wa mwisho kucheza kwenu mmepata mabao mengi, mmecheza dhidi ya Pamba ambao wao wanaamini ni mdhamini wenu ni mmoja, ni GSM. Wao wanaamini kwamba ushindi si wa halali, ni ushindi wa kupewa.
Kila mtu ana mawazo yake kwenye maisha na kila mtu ana mtazamo wake. Kwa hiyo inabidi kumheshimu ambaye anasema kwamba ushindi tuliopata haukuwa halali. Yule ambaye aliona kwamba tumeshinda kihalali, naye pia mawazo yake yanapaswa kuheshimiwa. Kwa hiyo nafikiri msimu wa 24-25 ni msimu mpya. Lakini pia tusisahau mwaka jana msimu ulioisha Yanga amecheza na timu mbili mfululizo. Mechi ya kwanza dhidi ya KMC Kalaf chuma 5. Baadhi ya wadau wa mpira au wa soka wakasema wale vibonde. Sawa, tukakubali yote. Ya pili dhidi ya JKT Wajeda wale wakala 5, wakasema wale nao pia vibonde, wakasema haina shida. Tukaja mechi ya tatu dhidi ya Namungo, ikawa ngumu kweli. Watu wakasema hata kocha Miguel Gamondi kuna uwezekano sile sikukuu ya Krismasi ya mwaka jana. Ila sisi wenye wadau wa soka tukasema huyu Gamondi ni hatari, huyu anapoteza maboya. Hii mechi ya Namungo kuna mtu ataingia kichwa kichwa, atakula rungu 5 tena. Hamna mfumo ashaugundua. Tukaenda siku hazigandi. Sisi sio milima, Ikafika siku tumekutana kwa Rupaso pale tarehe 5, wanakumbuka wenyewe walipo huko, iwe Tegeta, iwe Bunju, iwe Bagamoyo, mpaka huko nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Wanalijua ile tarehe 5 ilivyofika. Wao wenyewe walitafuta, aliyekuja na bodaboda karudi kwa miguu, aliyekuja na daladala mwingine sijui kafanyaje, walipoteana mpaka wengine walikuja kuzinduka wako kwao. Kwa hiyo tahadhari kubwa, yani tahadhari kubwa kuelekea tarehe 19. Mpira una matokeo katili, lakini tarehe 19 sisi ubora wetu Yanga bado unatupa imani kwenda kumkabili Simba na kwenda kupata alama 3 kulingana na mwendelezo wa timu yetu ilivyo.
Kama msimu uliopita mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza mlimpiga chuma 5, raundi ya pili chuma 2. Msimu huu mmeiandalia dozi ya aina gani Simba Sports?
Maisha yanabadilika. Msimu wa uliopita tumewafunga goli 7 mechi 2. Na wao walijitahidi wakapata 2. Kwa hiyo nafikiri ngao ya jamii, ufunguzi wa msimu huu ngao ya jamii tumewafunga goli ngapi? Hilo ukiangalia kuanzia mwanzo wa mechi, sisi ndo tuliomiliki mpira na sisi ndo tuliotengeneza nafasi nyingi kuliko wao, kona nyingi kuliko wao. Nafikiri bado ni swala ambalo kocha kama Gamondi anaendelea kulifanyia zoezi kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo ni vitamu na vizuri hata unapokuwa na wajukuu na vitukuu kuhadithia hadithi za usiku ni namna ambavyo mtani kafungwa na Yanga. Kwa hiyo tunahitaji tuendeleze ile historia ya kumfunga mtani mara 2 mfululizo na ya 3 na ya 4. Kwa hiyo mimi nafikiri Gamondi pamoja na benchi lake la ufundi, wachezaji kwa pamoja, lao ni moja, na wanapohitaji jambo lao hakuna mtu wa kuzuia, iwe mvua iwe jua, hakuna wa kuzuia. Kwa hiyo mimi ninachokisema, tuombe uzima ili tarehe 19, kama msanii mmoja alisema, sisi sio milima tutakutana. Unaona? Kwa hiyo sisi sio milima, tutakutana tarehe 19. Kwa hiyo kikubwa tuombe uhai, mwenye macho ambiwi tizama. Kwa hiyo tarehe 19 dakika 90 zitakuja kuamua ni nani anaenda sasa kuonekana, anaenda kutoa kombe moja kwa moja tarehe 19 ili nichukue ubingwa. Miongoni mwa watu na hasira nao ni Simba. Ili nichukue ubingwa, kisasi changu na Azam Football Club. Hao wengine achana nao, hao wanatokea tu, itokee tu. Zalila mentali ndo wanaweza kaniotea nganganga. Ila Simba, Azamu, hizo ndio timu zangu ambazo nikiziona yani mwili na washwa washwa. Kwa maana hiyo tarehe 19 watu wakae tayari, wanayanga kutazama burudani mara 10 ya ile ya mwaka jana. Kwa hiyo kwamba mambo mengine, mbinu zingine ni kocha pamoja na fundi lake la ufundi, benchi lake la ufundi pamoja na wachezaji wake wanajua ni nini watakaa na kujadili kuelekea mechi ya tarehe 19. Ila mimi kama mwana Yanga naamini nikifumba na kufumbua lazima niibuke na pointi 3. Simaanishi nitaibuka kwa magoli mengi au machache, ila lazima niibuke na nini? Muhimu ni nini? Pointi 3.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.